Wakijaribu kusema sema hapo, wakijaribu kusema ho Fred anachukua nini, anachukua bunduki anapatia watu wa nini wanaitwaje, hawa watu wa kawaida. Pia sahi wamekuja wameiba uniform zake. Wameiba uniform zake za kazi. Hiyo ni wanatry kumaanisha nini? Wanataka kutry kupanga nini hapo? Sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana pale. Guys, wacheni niwakumbushe. Unakumbuka kuna wakati sheria ya hao wakina nani, wakina Bravo walisema hivi ya kuwa walisoma nini, Deva akisanitize simu ya mtu mmoja, sijui alikuwa kwa ni nani, message ikasema hivi, tujichunge saa hii yule atakayeshikwa, I think ilikuwa ni ya Baba Kafue, akasema tujichunge yule atakayeshikwa atabaki ndani kwa sababu yule ofisa aliyekuwa akitusaidia aliyekuwa akitusaidia tukitoka ndani alishutiwa. Unaona? Sasa ati kila mtu atakuwa afanya nini? Kila mtu atakuwa kivyake. Yaani ukishikwa ni shauri zako, watu wajichunge. Ni hao walikuwa wanaambiwa. Sasa tukiangalia hapa, afisa ambaye alishutiwa ambaye alikuwa yuwasaidia wakishikwa ni nani? Ni Charles. Juzi Deva akauliza aya, mjiangalie Charles alivyokuja kwa nani, alivyokuja kwa Elvis akimtesa, alisema nini? Alisema waambie wale yule msichana wa kazi hawatampata tena, waachane naye na watajua mavi kubwa ni nani. Akaondoka akaenda zake. Sasa basi haikupita kipindi mrefu, kidogo kidogo ndio hawa wakajitokezea kuwa hawa wakina Kibet wataka kumsaidia Freddy kutafuta msichana ambaye Charles ameongelelea the same same, awaongelelea kuhusu Ibrahim, msikie ni Charles ni nani, ni huyu msichana ndio wanaongelelea sana, walikuwa wanaongelelea sana huyu wakazi huyu, si ndio? Haya, Kibet wamelazimisha, wakalazimisha, wakalazimisha tu huyu msichana. Hata juzi akija ofisini pale kwa Deva asema msichana mlimtafuta, msichana wa kazi mlimtafuta. Sasa mbona hawaulizi their colleague kama hao hawako kwa hii nini, hii hawa nini, hawakuangi pamoja na hawa magaidi, si ndio? Haya, sasa kukafikia wakati ambapo kuna ofisa ambaye alisaidia, yani kuna ofisa aliyejitokeza ku nani Freddy kwa huyu OCS, huyu criminal huyu. Sasa tunajuaje ikiwa Charles ndio alijua hapa kumweza huyu, ni hacha tumufix tumweke, akatafuta ule ofisa ambaye Charles akatafuta ofisa ule ambaye yuajua. Sasa huyo ofisa akaja kwa nani? Kwa huyu OCS, wakijifanya wataka kumsaidia nani? Kumsaidia Freddy, wakapanga kumuua, hiyo ika backfire. Saa hizi tena ndio hawa wamekuja. Wajua Charles hapendi kuona TV. Kumbukeni alivyoona TV kwa Deva alifanyaje? Alipenda kuibeba. Sasa hapa ni kambe kulikucha, wakashindwa na kubeba hizo vitu. Wakaona nini? Na muangalie hata ile wakati Charles alikuwa akienda kwa mission na Deva, alikuwa yupenda sana Charles kuchukua lapi. Anachukua ma laptop nini nini nini. Anajua information itakuwa pale, yani mambo mengi mtu unaweka mambo yako yote ya maana waisave pale. Si unaona? Haya. Ndio huyo ameendea hiyo laptop ambayo imebeba mambo zote za Freddy za kazi nini na nini na nini na nini. Huyo huyo Charles huyo. Sasa hapa, mpende msipende, watu wangu, kusema ule ukweli, yule ofisa ambaye alimuhuku Freddy kwa huyu OCS, yule Freddy, yule ofisa yule yuajuana na Charles. Yuajuana na Charles. Na ndio wakaona walivyopanga kumuua Freddy ikabounce, wakaja na hii idea ya kufanya nini? Ya kufanya vile walivyofanya, na hata hii kwenda pale nyumbani na haya majembe na haya manini haya walikuwa ni waende wammalizie, wambebe, wachimbe chini, wamzike kabisa asije akapatikana. Lakini Mungu naye ni nani? Freddy imagine akawa ankesha kazini. Sasa Freddy anauliza nini, anashtaki haya mambo yanchukuliwa hivi kirahisi. Sasa Freddy anasema ni nani atakuwa kando yangu? Ni Mungu.
If God be for you, who can be against you? Fredi, jipe moyo. Aki Fredi, wakati unaona ukiomba Mungu, waona kila kitu ni kambe akiendi, imani inakuisha, unaona ni kama sasa hata Mungu hayuko. Yani unaona ni kama hata yani unaona ni kama sijui ufanyeje. Fredi, jipe nguvu, hapo ndio Mungu yuko karibu kutokezea. Jipe nguvu, tuko hapa tunakuombea, watu wengi wanakuombea kule. Fredi, jipe tu nguvu, usi give up, usiende nyumbani. Unaona? Utakwenda nyumbani na Mungu naye ndio huyu alikuwa yuaja, akija akupate hauko, ulikuwa umeenda, itakuwaje? Shukuru. Unajua kuna wakati babangu alikuwa akitufundisha anatuambia, wakati mamangu alifariki, babangu akawa anatuambia, sasa hiyo tunasononeka, tumeachwa tukiwa pia watoto hivi, yani si watoto sana, lakini kuna wadogo zangu pia wadogo. Baba akawa akatuuliza swali moja. Pia unakuta majaribu yanatupata. Baba akatuuliza, Mungu akikuuliza ucount what you have and count your loss, uchague kimoja, utacount nini? Hakuna aliyemjibu. Na hiyo ilikuwa ni funzo, tulichukua hiyo maneno tukaiweka kwa mfuko, tukawa tunatembea naye kila wakati. Tuko na majaribu, kuna vitu vimepotea, kuna vitu zako ni nini, yani ile kitu ambayo imekuondokea, unakuta unakumbuka ile baba alisema ya kwamba unaweza chagua kipi? Wataka kuchagua kufikiria kile ulichopoteza, ama wataka kufikiria kile ambacho uliobakia nacho. Fredi, umebaki na uhai wako. Fredi, umebaki na uhai, Mungu amekulinda, wakaja wakachukua vile ulivyochukua. Hivyo ni vitu vya duniani tu, eh? Ni vya duniani tu, hawaja kukata mikono, utapata vingine. Unaona? Lakini sasa hesabu ile uliobaki nayo, una maisha yako, wazazi wako wako, yani kuna vitu nyingi ambazo bado zipo. Mungu bado anakuangalia Fredi, usi give up. Najua kuna wakati tunapitia mitihani ile ambayo yani saa ile unaomba Mungu ni kambe sasa ndio unaharibu. Yani ukiomba hivi ni kambe sasa ndio kila kitu inaharibika. Yani kila ukiomba ndio kila kitu inaharibika. Mungu yuaja. Watu wangu, nitakuja tu hapa kuambia mmeona kenye Mungu amefanya. Nitakuja tu nitaambia mmeona kenye Mungu amefanya. Tayari tuliomba hapa juzi tukasema nini? Mungu awa expose hawa wanavyofanya mambo yao kule wa exposiwe. Umeonaje? Si hawa wankuja kwa Devu wanjirekodi wenyewe waongea mambo yao hapa, wanabobwaja kweli hapa. Hai. Ngoja uone. Ngoja tuone itafikia wapi. Uko IPOA wanakokutaja, tuone story kama hii ama video kama hizi zikipelekwa kule kutaendaje. Dev, you need a lawyer. Inabidi upate lawyer. Inabidi upate lawyer. Na Fredi ubadilishe namba yako ya simu. Manake hiyo namba ina watu wawili, watatu, wanne, watano. Itabidi uibadilishe sijui. Sasa hata ukibadilisha bado kule kazini watu ndio hao, ambao pia tukichukua ndio hao pia watakwenda peana. Hey, jamani, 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 namuona Fredi. Wajua wanasema ukiona mwanamume akilia ameguswa pahali. Fredi umelia jamani, lakini Mungu atakufuta machozi. Mimi ninaamini na mimi ninajua. Wacheza na maombi ya kusema expose. Wacheza na maombi ya kusema expose wa nini waeka hadharani. Ile wanaiko hadharani washaanza hizi video walikwenda kwa Devu huko hawakujua kama warekodiwa. Hivi juzi walivyokwenda kule nini kwa wakishika ndolo hawakujua. Hawakujua warekodiwa. Na tena ni vile tu Fredi hakuwa na nini na hidden camera. But ni sawa tu, lakini hapa ule ofisa aliye connect Fredi kwa huyu nani. Juu hiyo hiyo wakati ndio kile kipindi ambacho nani Charles alikuwa ankwenda muumiza Elvis akisema ule msichana hamtampata. Na hawa ofisa walikuja na story na Bravo wakisema nini, wanaendea kutafuta msichana, hata si ofisa mwenzao. Waliinsist sana pale ule msichana ambaye Charles alisema msahau naye. Alafu kidogo kidogo sasa ndio Charles ameona hii yote ina bounce, ndio huyu tena ankuja na hivi, wakakuja vile walivyokuja. Yataisha. Yataisha, kilicho na mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho.
Kina moto tu yako na kuna moto, na hata moto pia ufika mahali ukapoa. Haya mambo yako na moto moto sasa yatapoa tu. Ni sawa watu wangu, kindly tusisahau kumwombea Freddy na tusisahau kumwombea na huyu David, na pia tuwe na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Freddy, Mungu akupe amani. Freddy, Mungu akupe amani ya moyo, na Dave pia Mungu akupe amani ya moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Watu wangu, kindly subscribe kama huja subscribe, like the video, comment pale na tusalimiane pale. Watu wangu subscribers wageni pia ambao siwajui hata wale nawajua, tusalimiane pale pia, si ndio? Tukiendelea kujadiliana na maombi haya tutafanya aje jamani? Ni sawa.